Mapasta maarufu sana wengi sana hapa Tanzania ambao wamenyanyuka wakajipa majina tofauti ikiwemo manabii, wachungaji, makuhani, watu ambao wanafanya huduma ya Mungu kwa madhehebu ya Kikristo. Wamekuwa wakipiga hela nyingi sana. Ni mwaka huu tu tumeshuhudia watu kama kina Kiboko wachawi wakitimuliwa nchini kwa kuwa wanatoza fedha nyingi sana. Lakini songo mpingo hizo za mapasta hapa nchini kuhakikisha nao wanatumia neno la Mungu kuwa na fedha nyingi, hivi sasa limeangukia kwenye madhehebu rasmi. Ujue kuna wachungaji tu wanaoamka na huduma zao wanazipa majina na kujipa majina makubwa makubwa, mitume sijui nini, lakini kuna madhehebu rasmi, yani kanisa kama Katoliki au ni madhehebu rasmi kabisa, ni taasisi zo kubwa kabisa na zina viongozi wao wa kitaifa na kimataifa na zinaheshimu kitu ambacho kinaitwa sheria za kanisa ama liturujia. Hasa makanisa yamekuwa mengi sana. Sasa makanisa hayo ukiacha Ukatoliki kuna kina Lutheran, kuna Pentecoste, ambao ni jumuiya za walokole hizo, lakini pia kuna TAG, Tanzania Assemblies of God. TAG ni kanisa mojawapo kati ya makanisa mengi ya kilokole nchini ambayo limekuwa na sifa nyingi sana, lakini sifa kuu ni kwamba ni moja ya makanisa ya zamani kabisa ya Pentecoste Tanzania ambayo ndani yake pia limepitia misukosuko mingi ikiwemo kuondoka kwa wachungaji wake wakubwa sana ambao walikuwa na majina. Wa kwanza ni Askofu Moses Kulola. Huyu unaambiwa aliondoka miaka mingi sana zamani huko, yani tunazungumzia miaka 60, akaanzisha kanisa lake kutoka ndani ya TAG ambapo kulikuwa na migogoro mingi sana. Akaanzisha kanisa la EAGC ambaye alifungua makanisa zaidi ya 4000 kiasi kwamba watu wengi wakasema huyu ndio mlokole wa kwanza Tanzania, na kweli aliwa inspire wengi sana. Turudi sasa kwenye TAG hii ambayo imeandamwa sasa hivi na bundi. Mikosi imeandama hapo kwamba mchungaji mwingine ambaye ametokea kuwa maarufu ndani ya kanisa hilo, mchungaji Magembe. Wengi walikuwa wakimpenda kwa sababu alikuwa na preach kwa maneno makali sana, yani alikuwa anawapiga waumini panapouma, ikiwemo kutaja sadaka mbovu mbovu ndogo ambazo watu waumini wanazitoa na kuonyesha. Kuna clip ilikuwa inasambaa sana akionyesha kuwa sadaka zinavyokuwa ndogo basi hata mchungaji anaweza akahubiri vibovu vibaya bila ufafanuzi na mambo kama hayo. Staili yake hiyo ya kuwachana moja kwa moja waumini ilimpelekea kwenye kuingia matatani na uongozi wa kanisa. Mara kadhaa viongozi walikuwa wakimuita kama mwenyewe alivyokuwa anasema, migogoro ikawa mingi, lakini umuhimu wake ukawa mkubwa kwa sababu yeye ndio alikuwa na mvuto kanisani na kuwafanya watu wengi au waumini wengi wahamie TAG. Lakini pia TAG makao makuu kuwe kuna sheheni waumini hasa anapotokea yeye kwenye ibada. Sasa umaarufu huu umemfanya Bwana Magembe au mchungaji Magembe aone TAG haitoshi. Moja ya lawama zake ni kwamba TAG imekufa. Ile ulokole wa zamani umepungua sana, yani ile imani imekuwa ndogo. Mafundisho yake ambayo tumefuatilia kwa muda mrefu alikuwa akizungumzia ulokole ulivyokuwa enzi zake, lakini pia kutoa historia yake nzito ambayo inahusisha imani kubwa za kishirikina ambazo Mungu alimuokoa. Sasa mchungaji Magembe bwana, pamoja na kuonyesha kwamba ana nguvu kubwa kwenye imani na kuwavuta waumini, lakini anaonekana alikuwa na mipango ya kuhama muda mrefu na kuanzisha kanisa lake, na hapo ndipo kuna shida, na wengi wamehoji kuwa huenda huyu bwana huyu naye anataka awe askofu mpigaji kama wenzake, na pengine majina kama nabii, mitume linamhusu. TAG mshahara ni mdogo, lakini mchungaji anapokuwa mmoja na kujibrandi ipasavyo anaweza akapiga mamilioni ya fedha. Ushawishi mkubwa unatajwa kuwa umefanywa hata na watoto wake ambao ndo alitumia jina lao kufungua makanisa hayo ili kukwepa tu kuvunja katiba ya TAG ambayo haimruhusu askofu wake kuanzisha kanisa jingine. Sasa watu wamefurika huko, michango inatoka na wasiwasi umekuwa, je, mchungaji huyu ambaye amekuwa akiaminika kwa muda mrefu kuwa na nguvu ya Kristo na Roho Mtakatifu, kwamba nguvu inayomuongoza kuvunja kanisa la TAG ni ile au ni ya upande wa pili? Wasiwasi umekuwa mkubwa Kwa pengine viongozi wa dini ambao wapo katika dini za kishetani au Freemason wameona kipaji chake na ametumiwa barua za kujiunga nao, na hivyo Magembe ameanza kwa hatua ya kwanza kabisa ya kuvunja kanisa, na ametokea hadharani kuwataka watu wasibabaishwe na chochote kinachoendelea, hasa shutuma zinazopingwa juu yake kuhusu kuondoka kimabavu TAG. Ukiacha hawa matapeli wa mtaani ambao wanasema jiunge, sijui namba zetu Freemason tukupe utajiri, hawa ni waongo tu, matapeli. Lakini unaambiwa Freemason wenyewe hawatumi fomu za mtu kujiunga, ila wanawafata watu wakubwa. Unaambiwa mpaka baadhi ya marais wapo, wafalme wapo. Huruhusiwi kumiliki vitu vikubwa vikavuka kimataifa bila kuwa mmoja wao. Sasa wao katika vigezo vyao unaambiwa wanamtazama mtu mwenye ushawishi mkubwa. Unaweza kuwa kwenye masuala ya imani, kwenye masuala ya muziki, sports, duru tofauti, hata siasa, wao ndo wanakuita ndani. Sasa ukiitwa ndani wanakuwezesha kwa njia zote na kukupa siri za dunia ili mradi tuwe na mafanikio makubwa na wanakusaidia. Sasa wasiwasi ni kwamba mchungaji Magembe naye ameonekana, kwa sababu ni ngumu yani kupita katika wachungaji Tanzania ukamwacha mchungaji Magembe. Hilo lipo wazi. Na kufuatilia mikutano yake mingi, hata kuna baadhi ya wazungu walikuwa wanatoka huko kwao na kuingia kwenye mikutano hiyo kusikiliza, hata kama walikuwa hawaelewi, lakini walikuwa wanaangalia huyo mtu ana ushawishi gani. Nitakuonyesha tu baadhi ya picha hapo ambazo utaona hawa watu kama wageni, lakini tuna wasiwasi nao kuwa huenda hao ndio wawakilishi wa oda kubwa za kidunia ambazo zimemtaka mchungaji Magembe ahame TAG. Kama unaungana na mimi au kama unapinga, bonyeza kitufe hapo cha like au dislike pamoja na kucomment hapa chini. Mimi nasema Pastor Magembe kashawishiwa na Freemason. Wewe je?